Wakati wenge la magoli matano likiendelea kuivuruga klabu ya soka ya Simba na hata kufikia kumfungasha virago aliyekuwa kocha wake Mbrazili Robertino, huku baadhi ya wapenzi na mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi wakitaka viongozi wa klabu hiyo kujitafakari kutokana na kipigo hicho. Aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara amemvaa mwenyekiti wa Simba Try Again, huku akimrushia maneno mazito kuwa aache kuwapiga fiksi wapenzi na mashabiki wa Simba na badala yake awaeleze ukweli kuhusu matatizo yanayoikabili Simba ikiwemo kipigo cha 5-1. Manara ametoa kauli hiyo katika ujumbe aliouandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kufuatia kauli ya mwenyekiti wa Simba Try Again aliyoitoa wakati akizungumza katika mahojiano maalum na kituo cha televisheni cha Azam kwamba wakati akiwa nchini Afrika Kusini kwenye fainali ya kombe la African Football League, rais wa FIFA Gianni Infantino alimgeukia mwenyekiti huyo wa Simba na kumwambia kuwa Simba inaupiga mpira mwingi tofauti na timu zilizoingia fainali ya kombe hilo. Hebu kwanza tuisikilize kauli ya mwenyekiti wa Simba Try Again.
Timu yetu ni timu bora. Juzi wakati niko pale kwenye box la VIP, kiongozi wa FIFA aligeuka nyuma na kuniambia timu yako inacheza mpira mzuri kuliko timu zinazocheza hapa. Yaani ameona kwamba fainali ile haijamvutia kuliko Kwa hivyo ni jambo kubwa kwangu kumsikia kiongozi mkubwa kama yule akitoa comment bora kabisa kwa timu yetu.
Mechi ya ufunguzi.
Kwa hivyo niwaambie tu wanachama wa Simba na wapenzi na Watanzania kwa jumla kwamba timu yetu inapiga hatua, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini kama hatupigi hatua tungewezaje kushika nafasi 5 6 bora kwenye Afrika?
Naam, ni kauli yake mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Try Again. Sasa mara baada ya kauli hiyo ya mwenyekiti wa Simba Haji Manara ametoka hadharani akimvaa Try Again kwa kuandika ujumbe huu. Kwa hiyo president wa FIFA alivyosema hivyo na wewe ukaamini shekhe? Brother, please please, usiwafanyie hivyo wenzio, nao ni binadamu wenye nyama na wanaofikiri kisawasawa bro. Ukiangalia hiyo picha ya pili alipokaa bwana Jaribu na Infantino ni mbali mno. Kageuka vipi kumwambia hizo porojo? Shingo yake ndefu kiasi gani? Au alimwambia kwa makelele na VIP wote wamesikia? Hapo kuna rais wa Kafu, kuna kiongozi wa Mamelodi Sundowns na hata Wydad. Kwa hiyo nao walisikia hizo ngonjera. Shehe, hapa tumesanuka wajanja, ni kama yale ya Eto'o na Onana. Ila hivi makolo ndio wanapenda kuburuzwa, hapo wenyewe washasahau kama juzi tu walitoka kupigwa dala. Sasa maneno haya aliyoandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram akimtaka mwenyekiti wa Simba kuacha kuwapiga fix mashabiki wa timu hiyo yamezua maoni kutoka kwa watu mbalimbali. Huyu anaitwa Samuel Panga. Yeye kaandika hivi: mzigo wa goli 5 ni nyingi kaka, haubebeki kwenye moyo, akili kuna muda unaweza ukachanganyikiwa. Maoni mengine yanatoka kwake Edwin Kurwa, yeye kaandika, sioni mantiki ya kuendelea kutufuatilia, wewe si una timu yako ya Simba ya nini? Maoni mengine yanatoka kwake Simoni SQ, yeye kaandika hivi: Haji yeye, mbona pale Infantino akinyanyuka akaongea nasikika? Mi mwenyewe niliona kwenye TV akiongea hivyo, alafu akaweka emoji ya maalama za kucheka. Lakini maoni mengine pia yanatoka kwake huyu anaitwa Jafet, yeye kaandika hivi: una akili kumbe, kwa hiyo baada au kabla ya hapo hawawezi kukutana. Maoni mengine yanatoka kwake Alberto Msando, yeye kaandika hivi: ila mzee baba unajua kukabia juu, alafu akacheka akaweka zile alama za kucheka akimwelekezea Haji Manara, alafu akaendelea kuandika hivi: lakini hatujui mazingira halisi ya klipu ni ya picha au sauti. Lakini maoni mengine pia yametoka kwake huyu anaitwa Chris Kalega, yeye kaandika hivi: mimi kama mwana Simba naamini anachokisema kiongozi wangu, na nyie amini mnachokiamini. Huyu mwingine anaitwa Karma Story, yeye kaandika hivi: huu uongo ndio unaotupotezea muda, waachie timu. Maoni mengine yanatoka kwake Dorothy Caroline, yeye kaandika hivi: huyu Try Again leta ana mbwembwe sana kama vitanda vya chuma, asituchoshe akili na vimacho vyake. Maneno mengine, ujumbe mwingine alioandika kwa kweli sio mzuri wa kusoma.
Na basi hayo ni maoni mseto ama maoni mchanganyiko kutokana na ujumbe aliyouandika Haji Manara kufuatia kauli ya mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Try Again. Je, ni upi mtizamo wako kuhusiana na maneno ya Haji Manara kwa mwenyekiti wa Simba Try Again? Dondosha ujumbe wako hapo katika sehemu ya comment. Naitwa Deo Kaji Makomba na hii ni Focus News.